Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ashraful anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena nikiwa bado ninaendelea kukuletea kila siku ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi yetu hii ya leo ni ile hadithi iliyozungumzia kujipinda zaidi na zaidi katika usiku wa Lailatu Alqadri, usiku wa cheo. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man qama lailatal qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atakayeamka na kufanya ibada mbalimbali na kukesha na kuleta taat na ibadat na kujikurubisha kwa Mola wake ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, akafanya hayo kwa imani moja, kwa kumwamini Allah na kwa kutegemea malipo kutoka kwake, basi huyo atasamehewa madhambi yake yote ambayo yamekwisha tangulia. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, Lailatul Qadri ni usiku wa cheo, usiku ambayo ni bora mbele ya Allah kuliko hata miezi 1000. Allah anasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, usiku wa Lailatul Qadri ni bora mbele ya Allah kuliko hata miezi 1000. Atakayejaliwa na akawafikishwa kufanya ibada ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, huyo malipo yake ni sawa na aliyefanya ibada miaka 83. Nikimalizia mpenzi mtazamaji, kuna alama chache za kujua usiku wa Lailatul Qadri. Kwanza, usiku wa Lailatul Qadri huingia mara tu jua litakapozama na kuendelea mpaka jua la siku ya pili kuchomoza. Alama ya kuijua usiku huo, usiku unakuwa ni tulivu zaidi, si usiku wenye baridi sana na sio usiku wenye joto sana. Mwanga wa usiku huo unakuwa ni mwanga ulioenea zaidi na mkubwa kuliko siku zote, na hilo anaweza akalijua mtu anaishi vijijini kuliko anaishi mjini, kwani mjini kuna taa nyingi kabisa. Kuna alama pia siku ya pili yake, jua ya siku ya pili inakuwa sio kali sana, na huenda siku ya pili yake alfajiri ikanyesha mvua. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, ukiwafikishwa kudiriki usiku wa Lailatul Qadri, nini unatakiwa kufanya? Ni katika hadithi inayofuata insha Allah. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 217 na al-Imamu Muslim kwa nambari 759. Wassalamu alaikum.